Leo Mkwawa mmetugusa katika ibada, muendelee hivyo. Waislamu wapo, wenye uhitaji wakati wa mwezi wa Ramadhani wapo, hata mwakani watakuwepo. Iwe kawaida yenu, na mkifanya hivyo kuna wengine wataiga. Kwa hivyo mmefanya jambo kubwa. Nilizungumza na baadhi ya viongozi wenzako ofisini kwangu, nikawaambia kuna wakati mwingine nikiwa natembelea shule zetu, unamkuta mtoto yuko darasani hana sare. Namuuliza, kwa nini hujanunua sare? Anasema namsubiri bibi apokee hela ya TASAF, bado tuna uhitaji. Nikawaambia wenzako, sio mbaya mkishirikiana na halmashauri kuwatafuta watoto waliopo katika jamii ya Wanakaliua. Hakika wapo ambao hawana uwezo hata wa kununua daftari. Endeleeni kugusa maisha ya Wanakaliua, na sisi Wanakaliua tutaendelea kuwahamasisha vyama vya ushirika vijiunge kuuza tumbaku kwa Mkwawa. Tutaendelea kuambia wakulima wauze tumbaku kwa Mkwawa. Endeleeni kugusa maisha yao kama ambavyo mmeamua kugusa maisha ya Wanakaliua leo.
Tunapofanya hivi sadaka ya kufanya futuru ya pamoja, tunajiweka karibu na Mwenyezi Mungu katika shughuli zetu zote. Mkwawa ni kampuni mpya. Mwaka jana mmeona futu yetu kidogo, si ndio jamani? Kwa muda mfupi tu, kwa mwezi mmoja tumenunua milioni 10 kasoro kidogo, pasipokuwa na mkataba, pasipo na nini, lakini watu walituamini. Kwa kutuamini kidogo mwaka jana, mwaka huu wametuamini zaidi, tuna milioni 45. Mkwawa ndio inayoridi kwenye wanunuzi 10 wa tumbaku waliopo mwaka huu katika nchi yetu ya Tanzania.
Sema ukiona vinaelea, kama vinaelea basi vimeundwa. Tunapomsifu Mkwawa, maana yake ni taasisi zilizo chini ya mkuu wetu wa wilaya. Kwa maana nzima, ndugu yangu, mimi nakushukuru na kukuombea.
Hafla hii tumewaalika pia wasiokuwa Waislamu kwa sababu tunapishana imani, lakini tunabaki kwenye undugu wa ubinadamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sisi Waislamu tumkirimu jirani yetu walau mchuzi wa nyama ya mbuzi. Na katika Uislamu jirani yako ni nyumba 60 kulia.